Harmonize yupo na Poshi, kama ndio wamerudiana, kama ndio wanaendelea, majibu yote tunayo hapa. Na yuko na Posh Queen, na hii ni video ambayo nimeipata tena, nimeambiwa na moja kati ya watu wa karibu sana na shule hiyo.
Harmonize yupo na Posh Queen. Mazito.
Inawezekana ikawa mwalimu mkuu, msaidizi na kadhalika, lakini naficha, siwezi kutaja chanzo changu cha habari. Na amesema kwamba Harmonize mara nyingi huwa anakwenda kumchukua mtoto wa Poshi shule, amemlipia ada, sio kwa mara ya kwanza wala sio kwa mara ya pili, na hiyo ndio hulka yake. Tena huwa wakati mwingine anampeleka na kumrudisha.
Kumrudisha.
Jamani, video hii hapa.
Mazito.
Naona huyu nani huyu?
Hebu rudisha hivi waione.
Huyu nani huyu?
Hebu iweke vizuri ile simu.
Ndio naweka tena. Ukiwa na umbea ujue na uwe na jicho.
Hebu waweke hivi kabisa. Huyo ni huyo.
Jamani, huyo nani huyu jamani,
Harmonize, ngoja ni play vizuri waione. Harmonize anamfuataga mtoto wa Posh Queen shule.
eh? Na hapo amemfuata shule. Tena wambea leo mtanieleleza. Jamani, mmemuona mwenzenu analipa ada huko
Huyo umeona Harmonize na anafuata mtoto shule.
na anafuata mtoto shule. Na tayari umeipata. Na ukimzungumzia baba anayemfuata mtoto shule, unamzungumzia baba ambaye anajua majukumu yake. Analea. Kama anaweza kumfuata mtoto shule, anamlisha, anamvisha. Ila tu ni washauri jamani, begi la mtoto kubwa, wamtafutie tu begi kidogo dogo eti Begi kidogo dogo jamani.
Begi hela.
Ndio. Anaonekana ni baba bora, lakini nimkumbushe tu kwamba Zuu naye anamfuata. Anamkumbuka mama yake. Kwa hapa ilipofikia mimi sina neno, lakini haya ndio yanayoendelea. Jamani, msidanganyike. Abi ile ni biashara. Harmonize yuko kwa Poshi. Na hapa ndo namchukua mtoto shule. Na ada kalipa yeye. Na nimeambiwa hata kesho nikienda atakuwepo. Kesho kutwa nikienda atakuwepo. Jamani, kwa hiyo Mbeya muwe na juhudi, mjue kuupiga mwendo.
Huyu ndo Maimatha wa Jese bwana.
Mida.
Tumezungumza mengi sana, labda tumalizie hili la mwisho. Juzi bwana tulikuwa Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Wasanii, watu maarufu wote walifurika kule. Harmonize na Abby Chams wakatua na SGR pale bwana Dodoma. Stories zikawa ni nyingi sana kwamba penzi limepamba moto. Watu wameenda mpaka mkoani pamoja, lakini nyuma anaonekana dada Abby na mama Abby Chams wameungana na watoto wao Harmonize na Abby Chams.
Ndio. Unajua hata mtu mzima akiamua kuongopa, anaongopa tu.
Kwanza hili penzi lipo hali.
Halipo. Ili penzi halipo. Na pale ni kama vile mama ameamua naye pia kutudanganya. Mama Abi ni mwanamke ambaye namheshimu sana, mwanamke ambaye kwenye mtandao wa kijamii huwa anatufundisha mengi sana, ila kwa hili naona ameamua kutudharau, ameamua kutudharaulisha wanawake wenzake, kwa sababu huwezi kuungana na watoto mkatudanganya. Tupo ambao tunaweza tukaupembua ukweli na uongo. Pale uhusiano hakuna. Nakumbuka takriban miezi kadhaa nyuma nilipokea simu mimi na madaktari wenzangu za malalamiko ya kwamba Abi alimpigia mama yake, ilikuwa usiku karibu wa manane, alikuwa akitoka studio session, akampigia mama yake akamwambia, mama, Harmonize alikuwa anataka kunibaka. Sasa kwa hiyo this is very bad. Si unajua tena wale wazungu, kushoto kulia, kesi ikatujia mpaka sisi madaktari wa ICU. Na kwenye kuhendo tukaambiwa kwamba ni ukweli, kati ya yote hayo Harmonize amechora tattoo ya Abigail mwilini kwake. Ndio. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa kama beef fulani fupi, lakini wakawa mekatiana umeme. Abi kivyake, Harmonize kivyake. Kuna wakati na nyinyi nadhani mnakumbuka, kulikuwa hakuna kabisa mahusiano wala ukaribu wakati ya Abi pamoja na Harmonize. Sasa jiulize, kipindi hiki haya mahusiano na ukaribu umetoka wapi? Hii ni biashara. Kama wadau hamjui, Watanzania hamjui, hii ni biashara ambayo Harmonize ameamua kuingia kati yake yeye na familia ya Abigail. Na kutaka kuhakikisha hilo, jamani, Harmonize wakati tumekwenda Dodoma tulikutana naye Shishi Food, Nasema daktari wa ICU mimi mmoja wapo nilizungumza naye akiwemo Mwijaku na kadhalika, na watu wa Karima Story pia mlikuwepo. Lakini pia mbali ya yote, Harmonize hakuwa na Abigail. Abigail tulilala naye sisi kwenye apartments zetu sisi tulizofika. Yaani katika hizo apartments tulipishana vyumba. Kwa kuna rooms tofauti tofauti. Unakuta room moja, I mean apartment moja ina room mbili na sebule, apartment nyingine ina room moja na sebule. Mmoja kati ya wapo alikaa Abby Chams. Kuanzia mwanzo wa Dodoma mpaka tunaondoka. Na sitaweza kuzitaja hizo apartments. Sasa wewe Harmonize una uhusiano na nani? Wewe unalala wapi na mwenzako analala wapi?
Sawa. Maimatha, hapo umezungumzia kuhusu mabinti kuingiza mahusiano ya kimapenzi kwa mabosi zao. Ukipata nafasi ya kumshauri Zuchu kuhusu kumpenda Diamond, sasa utamshauri nini?
Maskini. Jambo la Zuchu ni jambo linalosikitisha sana. Ni jambo ambalo mimi mtu baki tu, lakini kuna wakati najihisi kama naumia hivi. Yaani mimi mtu baki tu, lakini kuna wakati najihisi kama nakasirika hivi. Kwa hapa alipofikia Zuchu, hapendane tu na Diamond, ila awe na mipaka kwenye kazi na kwenye maisha yake. Awe na mipaka. Asije akamwamini 100% alafu akaja kumwangusha akatafuta sumu iko wapi? Sisi hatutaki. Ninaongea haya sitaki kufafanua zaidi kwa sababu tumeona Diamond amevunja mioyo wanawake wengi sana. Zari kuna wakati alikuwa analia mwenyewe yule amlilia Nasibu. Hamisa mpaka kesho. Kaishia kususa. Sijajua hali ya Wema. Sijajua hali ya Officialini. Sijajua hali ya Tanasha. Na kama Tanasha anaweza akaenda kuingia kwa Diamond pale, ujue there's something behind. Kwa hiyo Zuchu muhimu kuliko yote atafute hela. Zuchu mama, tafuta hela. Mapenzi yapo tu. Mapenzi yapo. Tafuta hela. Weka mipaka yako kwenye mahusiano yako na kazi. Basi na kusemwa, wewe sio wa kwanza kusemwa mwanangu Zuchu. Binti yangu, wewe sio wa kwanza kusemwa. Kaza. Kwani wewe ukisemwa na Juma kuna tatizo gani? Mimi si unaona na kusema, kwani unaumia wapi? Jamani, maneno hayababui. Kila siku mamako anaimba, maneno hayababui, maneno hayachubui, maneno hayamgusi mtu, maneno yanaenda yanapita, na leo anasemwa, kesho anaachwa. Kuna siku nimemwona anasema mimi Diamond amenipa uadui na wanawake wengi. Wapi? Zuchu amekupa mafansi, jua jinsi ya kwenda nao. Wakati mwingine watazungumza kitu ambacho wewe unakipenda, wakati mwingine watazungumza kitu ambacho wewe hukipendi, Zuhura. Kwa hiyo wewe tafuta hela. Hawa wanaume wapo tu. Hawa nataka nikwambie zaidi, sije nikaitusi jamii.
Sawa bwana Damai, tumezungumza mengi ndugu yangu, pengine tumalizie tusikuchoshe. Pengine umeitazama reality show ya Diamond, na kama umeitazama kilichofanyika mule ni maisha halisi ya Diamond unahisi, au kuna sehemu kama katuigizia hivi katupiga kamba?
Hapana, wale Diamond nadhani kuna kitu anaelekezwa. Wale wanapomchukua mtu kuna wanamwambia kabisa tunataka A B C D E F G. Wewe una nini? Wanakusikiliza, lakini pia kuna vitu wao wanavyovitaka. Na ndo taratibu za hizi kazi. Kwa hiyo wamemwekea scenes ambazo nyingi ni feki. Kumekuwa hakuna hamu tena ya kuangalia lile jambo. Lile jambo limekuwa halina ladha. Diamond wa kumpa mimba Fantana kwa tumbo gani? Yaani kama vile wanataka kumuumiza mtu. Yaani kama vile Watanzania sasa. Hapana, sisi tumeshagundua jambo lao fake fake, yani sio shida zetu. Yaani bora tuendelee tukaangalie mashow max siku ya DSTV. Jambo fake fake, yani jambo yani limeisha kabisa, jambo yani hapana. Hapana kabisa. Afu tena na hivi Zari ndo analipambanisha hivi.
Jambo feki feki. Lile si jambo. Katika majambo lile sio jambo, jambo feki feki sana. Alafu wanamtumia sana mtoto wa watu. Nasibu wanamtumia sana. Na nimuombe tu Nasibu adai hela ya kutosha, wanamtumia sana. Alafu sasa vitu wanavyomtumia, nadhani sasa sijui ile ni na sio nadhani ile ya kitambo kidogo. Ni ya kitambo kidogo. Kwa hiyo Nasibu kwa pale alipofikia, ukiangalia na alipotoka, angetakiwa kuwa na uwezo wa kuambia hii tufanye, hii tuache, taniletea dharau. Na kweli kuna vitu ambavyo tayari Nasibu vishamletea dharau. Mpaka yeye mwenyewe kaamua ku comment kabisa mahali, anajielezea, anasema jamani, hii kitu bwana sio halisi, huu ni maigizo ya kina Zembwela.